Eleza mambo mawili matatu kuhusiana na muhadhara huu wa leo ambao Sheikh Juma Amiri alisema huu ni muhadhara wa Ahmad Msallam. Haya mengine yaliyokuja hapa basi ni kuzibaziba pengo fulani zinazoonekana kuwa ni pengo, lakini muhadhara asli ni huwa baada salati al-maghrib kwa uwalishi uliotoka hapa Mamburui. Kwa hakika aliyeyaanza mambo ya mimi kuja hapa Mamburui ni Sheikh Muhammad Sharif Famau. Kunambia ndugu yangu, twende Mamburui, watu ambao ni wapenzi wetu kule Mamburui wataka kusikiza darasa yako japo siku moja. Nikawa nachelewa chelewa, nami sikuchelewa kwa kuwa sitaki kuja au sipendi kuja. Nimekuwa nachelewa kwa sababu ya mashughuli mengi yaliyokuwa yakijitokeza, hili na lile. Tukilisawazisha hili hutokeza hili, tukilitengeza lile huharibika lile, mpaka nikawa nimechelewa. Kisha kwenye kuchelewa kwangu nikapata barua ndefu. Lau kama mtu mwingine angeletewa barua ile angesema hii si barua, ni gazeti, kutoka kwa kijana wa hapa Mamburui anaitwa Al-Harith. Akaniletea barua, pengine mwenyewe hatopenda niseme, lakini kualikana kheri ni mambo ya kheri. Hakufanya jambo lolote ambalo halitakiwi kufanya. Simfiti kijana wa hapa mwenye kupenda sunna ya Mtume Al-Harith aliniletea barua kuniambia tafadhali ndo Mamburui. Barua ndefu nzuri, barua ambayo wale wenye kupendana wangekuwa wakisema yasuka mafuta ya kupendana, yafuhu bilhubbi walwidadi fillahi walillahi tabaraka wa taala. Barua hii ya upendo mkubwa wa ndugu yangu huyo ikanifanya nikawa sina makini, sina namna ila nije. Siwezi kumkatia mwendani wangu anipendaye mahaba yake kiasi hicho. Nikamwambia Muhammad Sharifu, mwambie huyo kijana nitakuja. Nikatokezewa na mushkili mkubwa, lakini pamoja na kutokeza mushkili huo nikakata shauri kwamba nitakwenda. Kwanza likatokea la Mombasa, nami niko kwenye shida zangu. Almushtaka lillahi, alishtika wa shakwa lillahi tabaraka wa taala, hatuwashtaki wanadamu. Kukatokea shida kubwa inaunihusu mimi zaidi peke yangu, ikawa mambo yametatizika, yameharibika. Jamaa wakaniambia twende katika munadhara wa Mombasa, tutaonekana sisi hatukuitikia mwito wa Waislamu. Tukaja Mombasa, nikamwambia Muhammad Sharif, wale jamaa wa Mamburui wataona mimi Mombasa nimekuja, mbona kwao sendi? Na hili pia tulitimize tena, muda usiwe mrefu. Naja Jumamosi kadhaa, la Jumapili, haya Jumapili kadhaa naja. Na mimi natakiwa kuingia kazini asubuhi kesho Jumatatu. Hatujui hata tutayafanyaje mambo ya kwamba lazima tuingie kazini asubuhi saa 3 kesho. Mwenyezi Mungu atafanya. Sasa nimekuja kuitikia mwito wa huyo kijana ambao ni mwito wa Waislamu wote insha Allahu Taala. Sasa jambo jingine lililojitokeza ni Muhammad Sharifu kunambia, bwana, kila mtu huzungumza atakalo, lakini mimi Mamburui sitaki kukuata useme utakalo, nataka useme nipangalo. Na sisi hatuvundani. Waungwana wa kwetu Bajunini, waungwana hawavundani tena, kwa kisa ambacho kwamba ni kigumu kuliko haya. Jamaa walikwenda Siyu kutoka Rasini, wamekwenda Siyu kwa shughuli zao, wakaalikwa chakula cha mtana nyumba ya fulani. Basi walipoalikwa Kukatokeza wali, hupasua nyumba harufu sura ulivokolea nazi. Kisha kukatoka na kitoweo ni kuku, kitoweo chake kilikuwa kuku, nyama ya kuku ya tetema kama upanga wa tahabibu. Ikitokeza tu yule bwana mmoja akasema, afanaleki, mumemuua rafiki yangu, hali kuku. Ahuli kuku? Sili kuku, kweli sili kuku. Na hula kuku, lakini waungwana hawavundani. Akala wali mkavu. Sasa waungwana hawavundani kwa kama hilo, je, kwa kama hili? Kwa hivyo shekhe akanambia ya kwamba maudhui yatakayo Mamburui, nataka uzungumze kuhusu dharura ya sisi kuwa na msimamo huu. Ipo wapi dharura ya sisi kuwa na msimamo? Kwa nini tuwe na msimamo huu? Msimamo huu ambao kwamba sisi wenyewe twajiita ni wafuasi wa as-salafi saleh, salafi saleh, wema waliochangulia, ni wafuasi wa as-salafi saleh, watu wema waliochangulia. Kwa nini tuwe na msimamo huu? Ma hiya darurati ittikhadhi hadha almawqif? Ma hiya daruratu ittikhadhi hadha almawqif? Nini dharura ya kuwa na msimamo huu wa kuwa wafuasi wa as-salafi salih? Twajiita sisi ni watu wa as-salafiyya, almadhhabi salafi, msimamo wa watu wema waliochangulia, na nitakuja kuwaambia ni nani watu wema waliochangulia. Kwa nini tuwe na msimamo huo? Una uzuri gani msimamo huo? Na kuna tabu gani kwenye misimamo mingine ndipo tukaona lazima sisi tuwe na msimamo huu? Misimamo mingine ina tabu gani? Leo ni siku moja ndugu zangu, na kukutana ni jambo la shida, nkusafiriana na kumbiria mashughuli saa nyingine ambayo yatupasa kwa karibu. Kwa hivyo nitapenda mustahamili, tuzungumziane tutakayokuzungumziana, na mimi huchambua dasturi yangu, wasikilizaji wakichoka huchambua. Mkuniona huchia upepo changa kuchua, jua nimewagundua wengine washachoka. Kwa hivyo msifanye wasiwasi ya kwamba labda atachupeleka mpaka tuwe tumechoka, yeye aweendelea tu. La, mimi naangalia kila kipembe, nikiona percentage fulani imechoka nitachua jazi langu. Kwa hivyo muwe na makini tuzungumze, manake ni muhimu sisi sasa twasimama hivi. Imekuwa hawa huunga mkono hili kwa nguvu, twafuata sunna kwa nguvu. Nataka kuwafahamisha usiku huu wa leo ni nini dharura ya sisi kuwa na msimamo huu, na kwa nini tuone kwamba haifai kutokuwa na msimamo huu, na ni hatari kuwa na misimamo mingine usio msimamo huu. Sisi wenyewe twauita as-salafia, wafuasi wa watu wema waliochangulia. Watu wanaopenda kutuita majina ati kuwa kwa ajili ya kuwatia watu mtanga wa mato hutuita mawahabi. Sisi wenyewe twajiita watu wa salafi saleh, madhhabi yetu ni salafia. Wao hutuita wahabia, mawahabi, wahabism. Na hayo pia tutayaeleza. Kwa nini basi tutague hata huu unaoitwa uwahabi? Kwa nini tuutague msimamo huu uwe ndio msimamo wetu? Pamoja na kwamba maadui wa msimamo huu wameyasema mengi walioyasema kuhusu msimamo huu. Sisi ndugu zangu twasimama msimamo huu baada ya kukata shauri kuwa na dini, Baada ya kukata shauri kuwa na dini ambayo ni Uislamu, baada ya kukata shauri kumwabudu Mwenyezi Mungu, baada ya kukata shauri kuongozwa na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukata shauri ya kwamba walimu wetu wema wawe ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukata shauri walimu wetu wema wawe ni wale walioyafahamu vema mambo ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukata mashauri ya kwamba watakaokuwa wamesimama waliposimamishwa na Mungu, watakaokuwa wamesimama waliposimamishwa na Mtume, watakaokuwa wamesimama waliposimamishwa na maswahaba na wanafunzi wa maswahaba, watabiihim biihsanin ila yaumiddin. Kukacha shauri kuwafuata hao ndiko kulichotuelekea sisi msimamo huu tuusimamao, msimamo wa as-salafu salih. Dharura ya kuwa na dini. Vipi? Sisi twasoma katika Qur'ani kwamba Uislamu ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam liyudhhirahu ala dini kullihi, ili audhihirishe huo Uislamu juu ya dini nyingine zote, ziondoke dini nyingine zote, kubakie nini? Uislamu. Sasa chache la jambo, sijaja kwenye tulio nayo, sikilizeni vizuri. Chache la jambo, twawajibika sisi kuwaita watu wasiokuwa wa dini ya Kiislamu waingie katika Uislamu. Sasa dharura ya kuwa na msimamo huu yajitokeza wakati tunapoutukua ule Uislamu kuwapelekea watu, kuambia huu ndio Uislamu, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu nyote kikamilifu. Tukiwa na Uislamu wa Mungu, tukiwa na Uislamu wa Mtume, tukiwa na Uislamu wa maswahaba, tukiwa na Uislamu wa attabiina, tukiwa na Uislamu wa tabi'i tabiina wa tabiihim ila yaumiddini, twaweza kuambia watu na vinywa vyetu tele na ushujaa na nyoyo zetu zikawa zina yakini na imani na thika, twaweza kuambia watu hii ndiyo dini na hizo mlizoshika nyinyi si dini, kwa sababu Uislamu. Lakini ikiwa tutakwenda na marehesa, ikiwa tutakwenda na matombolo, tukiwa tutakwenda na rege, tukiwa tutakwenda na soul, tukiwa tutakwenda na mtindo wa jeshi la uokofu, twamtoleani mwenye jeshi la uokofu kwenye mambo yake ya jeshi la uokofu, tumtie kwa jeshi la uokofu lingine. Ndiyo nasema tuna dharura ya kuwa na msimamo huu, kwa sababu huku ndiko kuwa na dini, huku ndiko kuwa na Mungu, huku ndiko kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku ndiko kuwa na as-salafi salih. Dini ya vigelegele hatuwezi kushikamana nao, kwa sababu hatutokuwa na ushujaa wa kumuita mwingine kumwambia ingia huku kwetu. Atakuja kutuambia naingiliani kwenu na mlionayo nyinyi ndiyo yale yale tulionayo sisi. Liyudhhirahu ala dini kullihi haitopatikana tukenda sambamba na hawa. Wapiga vidaba twapiga vidaba, wapiga ngoma twapiga ngoma, waimba twaimba, wateza twist. Siku hizi wasema, wajua watu mitindo ile ya zamani ya kanisani zamani ilikuwa haifai tena. Sasa lazima tuwapigie kitu kama disco wapate kuchemka watu, ndio wamsifu Mungu. Tuwamsifu Mungu vile vile sisi. Zamuni yetu ni kali zaidi kuliko ngoma la jeshi la wokovu.
Twawaitaje wale? Tuna haki gani ya kuwaita wale? Mnajua kwa nini hii inaitwa Zaamuni? Mnajua kwa nini hii ngoma mpya hii, kwa nini yaitwa Zaamuni? Wimbo wa kwanza ulioimbwa kwa ngoma hii ilikuwa ni kaswida inayosema Zaamuni uhibbu hindan wa maya waqad ata zaimuna shay'an fariya ma li hindin wala limaya nasibun fi qalbi mri'in ahabba an-nabiyya. Wamenisingizia kwamba mimi nampenda Hindu na Maya, Maya mwanamke na Hindu ni mwanamke. Waqad ata zaimuna, na hawa walionisingizia wameleta shay'an fariya, kitu cha urongo. Mali hindin, hana Hindu, wala limaya, wala meya hana nasibu, mfungu lolote la kupendwa, lolote la kupendwa, lolote la kupendwa. Fi qalbi mri'in, katika moyo wa mtu, ahaba nabii, alompenda mtume. Haya maneno ya udashere. Mahaba ya kupendwa Hindu ni mbali mno na mahaba ya kupendwa mtume. Mahaba ya kupendwa Lela na Fatuma, na Nyabwana na Mwanakombo ni mahaba sampuli mbali na kupendwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuwayatanganya mahaba ya kupendwa mtume na mahaba ya kupendwa Maya na Lela na Nyabwana. Sasa vishurashura hivi, nimeanza vizuri, najisikia naweza kusema mpaka saa 7 usiku. Mambo kama haya ndiyo yaliyotutanabahisha sisi, katufanya tuone ya kwamba tuna dharura ya kuwa na msimamo unaoshikamana na Mungu kikweli kweli, unaoshikamana na mtume kikweli kweli, unaoshikamana na maswahaba kikweli kweli, unaoshikamana na wajukuze mtume, Juma awaita original kikweli kweli, unaoshikamana na Qur'ani kikweli kweli, unaoshikamana na hadithi za mtume, sunna ya mtume kikweli kweli. Dini ya Mwenyezi Mungu ile aitakayo yeye, kumwabudu Mwenyezi Mungu atakavyo yeye kuabudiwa. Tusifanye yetu mpaka Mungu akatwambia atuallimuna Allaha bidinikum, mwataka kumfundisha Mungu nyinyi dini yenu? La ya Rabbi, hatutaki kukufundisha, twataka wewe utufundishe. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akijisifu miongoni mwa aliyojisifu Mwenyezi Mungu akisema, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yeye Mungu ndiye mwalimu, yeye Mungu ndiye aliyemtolea mtume mwalimu Jibrili, yeye Mungu ndiye mwenye mafunzo. Mtume ni wa kupokea kwa njia ya Jibrili, maswahaba ni wa kupokea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi cha kwamba maswahaba ni Waarabu. Na Qur'ani imeletwa kwa lugha gani? Mwenyezi Mungu asema Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, nimeiteremsha ikiwa ni ya Kiarabu ili mpate kuizangatia kwa akili zenu. Lakini pamoja na kwamba wale ni Waarabu, waambiwa nyinyi hamtoifahamu mnavyotakiwa kufahamu mpaka mfahamishwe na mtume. Na wale wakashika masikio wakimwambia, ya Rasulallah, tufahamishe, wewe ndiwe mwenye kutufahamisha, na si maneno ya kutupa tu. Wa anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani ili uwafafanulie watu walioteremshiwa. Hawa walioteremshiwa ni Waarabu, Lakini waambiwa simameni mumsikize Mtume atakavyokufahamisha yeye ndivyo mtakiwavyo kufahamu. Msifahamu kivyenu, na wale wamefahamu kialivyotaka Mtume, na sisi tumeambiwa na Mtume tuyafahamu walivyowafahamu maswahaba wake, na maswahaba wakawapa tabiina. As-salafu salih wakapokea kwa heshima na adabu, sio kutia vipetea na vidanganyo na shubuhati. Ashubuhatu innama hiya dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Msiyafahamu kivyenu, nimewaletea mwalimu wa kuwafahamisha. Sasa as-salafu salih ambao wameshikamana na wao ni wale walioona dharura ya kuwa na dini, na kulipatikana watu waliichukua ile dini badali ya kuifanya ni chombo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa atakalo na atakavyo, wakaigeuza ile dini wakakifanya ni chombo cha masilaha yao ya kiulimwengu. Ukubwa wao, ufamilia wao, ubepari wao, aklu amwali nnasi bilbatil, kuwatia watu vifiniko wa macho, kuwafundisha watu mambo ya kuwasikiza watu na kuwatii kuliko kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyokuona kwenye mshororo wa mazungumzo yetu. Sasa kukawa kula kukisimama sauti ambayo sauti ile itawaicha watu kwenye haki, husimama silaha za kila aina, wakisaidiana waovu wa kila namna kwa ajili ya kuzizima sauti zile zisitokeze, zisije zikatuharibia biashara yetu.
Takbir.
Ndivyo yaliyotokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojitokeza, kina Zaid ibn Haritha wakamwandama, kina Bilali wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaitwa Zaid ibn Haritha siku moja kwenye kongamano, kwenye mkusanyiko wa Makureshi, akaambiwa, ya Zaid, hebu tueleze nasi Mungu wako uko wapi? Zaid akawaambia, Mola wangu uko kila mahala, kila mahala. Abu Sufyan hapo hajasilimu akamcheka, kila mahala hatumuoni sisi, waona miungu Alkaba wameangikwa, twajua hu Mungu fulani, hu Mungu fulani, hu Mungu fulani, nyinyi mna Mungu haonekani, kila mahala mnatuharibia mambo yetu bure. Na wao walikuwa wakijua kuna anayeitwa Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah, walikuwa wakijua. Lakini Abu Sufyan akamwambia Zaid ibn Haritha, ya Zaid, inna dina Quraishin dinun wa tijara, dini ya Makureshi ni dini na ni biashara kabisa. Tukiandama dini ya Mungu wenu mmoja, biashara zetu zitavundika. Sasa bidii hii ya kutukanwa msimamo huu unaoitwa Uwahabi ilitokezaje na ilisaidiwa na mambo gani? Zamani kulipatikana watu waliomtokeza Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wakampinga. Watu hawa waitwa Al-Khawarij. Sikilizeni vizuri, hawa waitwa Al-Khawarij na wengine ni wafuasi wa Abdullah bin Ibadhi wakawa maibadhi. Sasa mkubwa wa madhhabi ya watu hawa tunaowazungumza aitwa Abdul Wahhab ibni Abdurrahman bin Rustum.
ambaye alipatikana katika karni ya pili ya Hijiria, miaka ya 100 ya mara ya pili ya baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum aliunda msimamo wa makosa wa kuwalaani Waislamu, wa kuwatukia Waislamu, wa kumkufurisha Saidina Ali. Msimamo mbaya nyakati hizo. Msimamo huo uliitwa Uwahabi, Alwahabia, kwa kuwa ni msimamo ulioundwa na Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum wa karni ya pili ya Hijiria. Sasa kukapatikana kutokamana na wanavyoni wa wakati huo fatwa za kuulaani msimamo huo wa Uwahabi wa huyo Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum. Miongoni mwa fatwa zilizotoka ni fatwa aliyoitoa mwanachuoni mmoja wa Andalus wa Maghrib, ambao waliishi pamoja na huyo Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum. Huyu anaitwa Alwansharisi. Kitabu chake kinaitwa Al-Miyar. Kwenye mujalladi wa 11 katika kitabu hicho huyu alisema, ameulizwa mwanachuoni anayejulikana kwa jina la Al-Lakhmi. Al-Lakhmi Wansharisi asema katika kitabu chake Miyar, Al-Lakhmi aliulizwa, kweli bwana Lakhmi shekhe letu, lau kama Wahabi atatujengea msikiti, tufanyeje msikiti ule tuwaweza kuuswalia? Lakhmi akasema kwa hikaya ya Wansharisi kwamba msikiti ujengwao na muwahabi haufai kuswaliwa. Sasa huu Wansharisi alioieleza hii fatwa ni mwanachuoni aliyekufa mwaka wa 914. Shikeni nyinyi wenye vikaratasi na waona, andikeni hayo maneno. Alwansharisi alikufa mwaka wa 914. Lakhmi aliyoitoa ile fatwa iliyoelezwa na Wansharisi alikufa mwaka wa 478 kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, huyu mwenye msimamo tulioupenda kwa miaka mingi, labda mababu zake 31 walikuwa hawajazaliwa fatwa hizi zikitoka. Sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alizaliwa mwaka wa 1115 Hijiria. Wale wamekwisha kitambo. Sasa wakayatukua yale maneno yaliyosemwa kinyume na Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum, wakayafanya maneno yalosemwa kinyume na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Huyu Sheikh Muhammad haja atachukanwaje na ambao kwamba wamekuja kabla yake, walimuona kwa picha za television au kwa intaneti au walimuona vipi? Haya maneno yameketi katika vichwa vyenu. Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum ndiye aliyekuwa mukhariji muibadhi, aliyeleta misimamo kinyume na Sayyidina Ali na kinyume na mafundisho ya Kiislamu. Wakazitukua fatwa zile za Wahabi yule, wakasema shona, kuwaonyesha watu fatwa hizi, wakiwatia watu mitanga ya mato. Abdul Wahhab ni tofauti na Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye alizaliwa mwaka wa 1115. Wale waliyezungumza mambo hayo katika mwaka wa 478. Ni mwendo mrefu sana. Mambo yale hayawezi kuwa yamuhusu huyu, lakini waliyashikashika haya kwa sababu gani? Kwa sababu ya kule kufanana majina.
Wakambandika. Sasa yule alikuwa akimwapiza Saidina Ali, alikuwa akimlani Saidina Ali, alikuwa akiwakufurisha Waislamu, alikuwa akiteta na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushajua uovu wake. Huyu Muhammad bin Abdul Wahhab aliyekufa mwaka wa 1206, naye alinena nini mpaka yakawa maneno yake hayakubaliki kwa Waislamu? Miongoni mwa maneno yake makubwa ni kuita kwenye kuabudiwa Mungu peke yake. Muislamu popote alipo, anaposema dini yake ni nzuri, aweza kuisifu kwa jambo jingine lisilokuwa la tauhidi. Dini yangu ni nzuri kwa sababu inanifundisha mimi kuabudu Mungu mmoja. Sasa mtu akisema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an, huwa amekosa nini? Mtu akisema ya kwamba Waislamu wengi wamekosa ndia leo waabudu makaburi, huwa amesema makosa gani? Mtu akisema tahadharini na kuyatukuza makaburi ndiyo ndia ya kuingilia shiriki nyingi, huwa amefanya makosa gani? Shiriki nyingi huingia kwa mlango wa makaburi, ndivyo Mtume alivyosema. Kumbukeni, Mtume mwanzo mwanzo aliwaambia watu hakuna ruhusa ya kuzuru makaburi, sizuruni makaburi. Kisha baadaye, baada ya kuwafundisha watu, akawaambia kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi alana fazuruha, nilikuwa mmewakataza kuzuru makaburi, sasa mnao ruhusa ya kuyazuru. Alipoona imani imekita. Kisha yuafa, kula akipata nafasi hufunua nguo yake akisema tahadharini na makaburi, tahadharini na kuifanya kaburi yangu ni swanamu wa kuabudiwa, tahadharini na makaburi, Mungu amewalani Mayahudi. Akawa ndio wasia wake wa mwisho. Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akija akisema tahadharini na makaburi, ashachangulia kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ameleta makosa gani? Kisha kwenye mambo yake hayo yote aliyoyazungumza, akisema mimi nazungumza kwa aya na hadithi, ameandika vitabu. Siku moja tulipokwenda Lamu kuwajibu Mashia na jamaa zao wamo humu, hakutokeza jamaa yao hata mmoja akasema na mimi naungana na nyinyi tuwapige hawa Mashia. Wako ambao kidogo walijishurashura wakaandamana nasi, lakini tukichunguza baadaye tulikuta wana vita na wenzi wao. Vita vilitokea wakati wa kugawanya mapesa. Twalipoletewa wale walitukua nyingi, tukaona jamaa kweli katika hili la ushia wako pamoja na sisi. Karama vita ni vingine, kupiganiwa wagunya hunena ni wene vakachwa kwechu hula mbucha, tena kutwa kucha kwa kuvabugia, hula kwa kukucha nama na mafucha, huku wakichecha kwa kunyang'anyia. Wakachwa kwetu kule wako watu fulani, kabila fulani, machumbo fulani, hawali samaki, huitwa wakachwa. Lakini huyu mshairi asema mmewaona wakachwa, mwakachwa wao hawali samaki, lakini mmewaona hula mbucha, mbucha samaki wa Kisumu. We mwakachwa huli samaki wa pwani tangu kwenda ukala mbucha. Kwamba kwa hamasa ni haramu kasa, navo si makosa imbwa kuilia. Hunena kwa nguvu, kasa ni haramu, kasa ni haramu, lakini wao la mbwa. Na huyo kasa wako wanavyoni wengine wasema ni haramu. Tukiambiwa zamani Shekhe Musa alipoulizwa, Shekhe Musa, kasa mvipi? Akasema kasa ni ha. Tena shauri yako. Sasa huyu amechunga vitabu viko vinajulikana majina. Tulipokwenda kule, basi ule bwana mshia alioletwa kutoka Lubnan atuambia sisi hamuwezi kukataa kwamba kitabu At-Tauhid cha Muhammad bin Abdul Wahhab kina nini? Kina tamat, kina makubwa mayapi? Kuna sahatun kubra, kuna tamatun zipi? La ilaha illallah, taratibu la nini? Kuna nini? Kitabu hiki kiko. Sasa wamekazana kutuita mawahabi kwa sababu kwenye vitabu vya zamani kuna maneno ya kuushambulia ule uwahabi wa Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum, ili we ukiona uone kwamba kuna vitabu vinaushambulia Wahabi. Si sisi bwana, ni wengine, hatuhusu sisi yale. Sisi wala huyu mwenyewe hakusema mimi ni Wahabi, wala hakuwa ni Abdul Wahhab. Huyu ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Mboni wasiuite msimamo wake Muhammadia? Mwenyewe ni Muhammad, kwa nini kuuita msimamo wake kwa jina la babake? Angalia kitimbi iko. Mkiona ni manahudha hapa nyote. Mkiona kile kitimbi hapa, ungeita Muhammadia. Kama wale wenzenu wazungu walivyouita Uislamu Muhammadanism, mkawataba wale wajomba zenu. Lakini sisi msimamo wetu ni hatujali kuitwa hivyo, kama tunavyosema kwenye shairi letu, kukiwa kwa ndamasuna ya Mtume Muhammadi kunipa kupawa jina la Wahabi imebidi, basi nimekiri sana niwe Wahabi shadidi, siwati la Muhammadi, nipeni lolote jina. Utauona ushairi katika kitabu chetu kinachoitwa Huu Ndio Wahabi. Na hapa Sheikh Muhammad Sharif Mawa amefanya hisani, amewaletea boksi moja. Watakao kujaliwa watapata, wasiokupata tutawafuata wao. Wakati wa makaramu za riadha kule Lamu walikuwa hutupa chakula kidogo, kisha wakituambia asokula ushinda aliyeo. Msimamo wetu huu ambao tuna dharura nao, twauona ni dharura tuwe nao, tunavyosimama kwa Mola wetu aliyetuumba Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tunavyosimama kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna tunavyosimama kuhusu Qur'ani, kuna tunavyosimama kuhusu hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna tunavyosimama kuhusu mawalii na karama zao, kuna tunavyosimama kuhusu miujiza ya mitume. Na misimamo yote hiyo, kwenye yoyote hayo twasimama tuliposimamishwa na nasu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na nasu iliyosihi kutokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifiwa kwa sifa zake, ni Mungu muumbaji na sisi sote ni viumbe vyake. Yeye si sisi na sisi si yeye. Yeye ni Allahul Khaliq na sisi ni abiduhu minal insi wal jinni, khalaqana lina'budahu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asifiwa kwa sifa zake za ukamilifu, aitwa kwa majina yake matukufu. Tukisikia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amejiita alim, tunasema Mungu ni alim. Qadir, Mungu ni Qadir.
Yuhyi wa yumitu, tunasema yuhyi wa yumitu. Tukisikia kwamba Mwenyezi Mungu usiku kati huteremka ila samai dunia, tunasema Mungu usiku kati huteremka ila samai dunia. Hatutafuti vipengele vya taawili, itakuwaje? Tuseme inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Tuseme ni muweza, lazima tutafute tafsiri nyingine. Tukiona Mwenyezi Mungu amesifiwa kwamba ana jito katika Qur'ani, tuseme la, hili jito basi si jito, hili jito ni inaya yake. Mwenyezi Mungu ana mkono, sisi hatusemi la, hana mkono. Yani mkono ni ukarimu wake, au mkono ni upaaji wake, mkono ni sahai yake, mkono hapana, ni nguvu zake. Ati nini? Tukisema Mungu ana mkono tutakuwa tumemfananisha na mwanadamu. Sisi Mwenyezi Mungu akisema yadullahi fauqa aidihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao, hatusemi msaada wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Mungu amesema mkono, si twasema mkono. Hatugeuzi maneno ya Mwenyezi Mungu, ndiyo msimamo wetu. Sababu wewe utakusema, utasemaje Mungu ni mkono? Sema uwezo. Uwe ati utakuwa hujamfananisha Mwenyezi Mungu. Uwezo mwanadamu hana. Ukinena Mungu ni muweza, na mwanadamu ambiwa anao uwezo fulani, anao uwezo wa kulifanya jambo hili. Tunajua Mungu hafanani na chochote, kwa hivyo na sifa zake zozote hazifanani na sifa za yoyote. Tunasema Mungu ni mkono, anao mkono. Uko vipi mkono wake? Hatujui. Yeye hatumjui alivyo, na mkono wake hatujui ulivyo. Tukiambiwa Mwenyezi Mungu amelingana juu ya arshi, tunasema Mwenyezi Mungu amelingana juu ya arshi. Hatusemi la, Mwenyezi Mungu sio kulingana, tuseme uwezo wake, kudra zake, tupochoi pochoi maneno. La, istawa ala al-arsh, basi hatutii tenzi nyingi. Mwenyezi Mungu amelingana juu ya arshi, naam amelingana. Amelingana vipi? Mimi simjui yeye alivyo, nitajuaje malingano yake? Wala filosofi za upotevu hatuna haja nazo. Mtu akuulize Mungu yuko? Yuko. Yuko wapi? Yuko kila mahala. Atakuwaje yuko kila mahala? Kwa sababu yeye ni Mungu. Alivyo simjui, na mambo yake simjui, kuwako kwake sikujui, kuwako kwake kunafanana na utukufu wake. Alivyo simjui na kuwako kwake simjui. Naamini yuko kila mahala kwa sababu mimi nina dalili za kuweko kwake kila mahala. Hayaulizwi kwa Mungu anayoulizwa mwanadamu. Mbona mimi siwezi kuweko kila mahala? Nikiwa Mamburui siwezi kuwa Malindi. Wewe ni wewe ndipo usiweze, na yule Mungu ni yeye ndipo akaweza, na alivyo hatumjui na awezavyo hatujui. Ndipo Imamu Maliki akasema alistiwau maalumun, kulingana kwa julikana, walkaifu majhulun, na namna alivyolingana haijulikani. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza masuala kama hayo ni uzushi. Huu ndio msimamo wetu kuhusu Mungu. Twakimbia nini sisi? Kumuweka Mungu tutakavyo sisi. Mungu yuko atakavyo yeye, vile alivyotueleza yuko ndivyo tunavyoamini yuko. Hatutii tenzi zetu za kuyapanga yetu tuyatakayo kwa vichwa vyetu. Hatukubaliani na itikadi ya kwamba Mungu huingia katika miili ya watu fulani. Kwa hivyo watu wale kwa namna moja au nyingine Wakawa wana uungu, nuzulu au hululu lahuti fi nasuti, kuingia uungu katika ubinadamu mpaka mwanadamu yule aliyeingiwa na ule uungu akawa naye ni Mungu kwa kiasi fulani. Sisi hatutaki maneno hayo. Labda nyinyi mtakuja kusema sasa haya lakini kwetu yako. Wallahi yako, lakini labda hamujayaona kuwa yako. Na kampeni za kuweko haya zimefanywa sana, tena zinafanywa kupitia ndia za maulidi. Nami nataka muniazime masikio, mukiondoka hapa isiwe tumekusanyikana tu, muondoke mukijua yasemao, yasemwayo na yasemwavo, na ni lengo gani lililoko la kusemwa hayo yasemwayo. Kuna watu huitwa masufi wenye itikadi hizi. Sikiza hao wasemavo, kisha nikwambie na hawa wenzetu wasemavo. Wale masufi akiwa mmoja ni Abu Yazid al-Bastami na Ibni Arabi, mashuhuri hawa. Wao kwanza walikuja kwenye msimamo wa kwamba sisi hatumwabudu Mungu kwa kutaka pepo, wala hatumwabudu Mungu kwa kukimbia moto. Sisi tuna malengo mengine ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Gani malengo yao? Wasema sisi twataka kujitakasa mpaka tufike katika daraja ya utume, kisha tujichakase tujichakase mpaka tupotee, tuzame, tukosekane kwenye Mungu, tuwe hatutambulikani sisi ndisi au sisi ni hoyo. Mwanadamu asema hafikili daraja ya kuwa amefika kweli mpaka ikosekane ile dhati yake, awe yeye ana nguvu za mwenyewe Mwenyezi Mungu, awe yeye anajua ghaibu kama ajuavyo Mungu, awe yeye huusurufu ulimwengu kama usurufu Mungu, awe yeye huhuyi akifisha, akipandisha daraja, akiteremsha watu daraja, akienzi, akidhalilisha kama afanyavyo Mungu. Hilo ndilo lengo la sisi kumwabudu Mungu. Hawa jamaa sio sisi. Sasa nyinyi mtakuja kusema, lakini mwanadamu gani ambaye ana ambition? Sisi tuwasikia watu kuwa wana ambition za kuwa maraisi, za kuwa wajumbe, za kuwa mawaziri. Nani mwenye ambition ya kuwa Mungu kiasi hicho, ya kufanya kazi za Mungu? Mtakuja kusema ya kwamba hakuna mwenye nayo hayo. Lakini mimi nataka kuambia yako, na sitaki kuwapigia mfano wa Mamburui, sijui. Nataka kuwapigia mfano wa Mbwajumwali. Kuna sharifu fulani Mbwajumwali. Zamani wenyewe watu Mbwajumwali wako hapa na wapenda kwao kweli, hawataki kusikia ikitajwa. Namuona mwana wa Muhtari ameinua masikio kweli kweli, angojea itatajwaje Mbwajumwali. Sharifu wa Mbwajumwali alikufa mbuzi wake. Yeye alikuwa barani. Alikuwa barani, amekwenda barani kwa kazi za kulima na nini na nini. Sasa huku mbuzi wake akafa. Alipokufa mbuzi wake akauliza, mbuzi alikuwa na jina mwana fedha, baba mwana dhahabu, alikuwa na jina fulani ule mbuzi. Kwa mfano akauliza, mwana fedha uko wapi? Mwana fua eh? Wenyewe iva. Mwana fua uko wapi? Akaambiwa mwenye ufie. Samaita hena? Ha. Ufie ankufa mwanafua uko kwapi? Mbuzi alikokotewa pwani tangu majuzi, ashafura kibofu kwa maji ya pwani. Uko kwapi?
Akaelekezwa, akaenda akapelekwa kwa mbuzi wako. Afua wangu nyuka, nyuka afua wangu. Mbuzi akanyuka akamwandama, wakaenda zao nyumbani. Yuhyi wa yumito iko wapi baada ya hapo? Sasa mbisheni hizi ziko, lakini Sheikh Muhammad uko kwa wapi? Sheikh Muhammad Sharifu asema ni muallaba, hii iko mkebeni, haionekana. Sasa Abu Yazid al-Bastami asema katika kitabu chake cha kutaja hali zao walivyo, Mungu alinaambia Abu Yazid, waja wangu wataka kukuona, waja wangu watamanie kukuona. Yachieni akilini maneno ya zaidi ya maneno kuwa maneno ya bangi ha. Nyinyi watukana wale wajamaa wetu wakipiga bangi wakasema tangi tuanguka, tangi wanguka. Ngale ya maneno makubwa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Abu Yazidi, waja wangu watamanie kukuona. Abu Yazidi akamwambia, basi zayinni biwahdaniyatik wa albisni ananiyatak warfa'ni ila ahadiyatik hatta idha ra'ani khalquka qalu ra'aynaka fatakunu anta dhaka wala akunu ana hunaka. Ikiwa waja wako wantamani kuniona mimi, ikiwa waja wako wametamani kuniona mimi, basi nipamba kwa upweke wako, univishe mimi nguo ya umimi wako, na uniinue kwenye umoja wako, mpaka watakapokuniona mimi viumbe vyako waseme tumekuona wewe. Yani waseme wao wankuona wewe. Watakapokuniona mimi sasa, na wewe ushanifanya hivyo, wawe watakuwa wankuona wewe, ili wewe uwe ndiwe ulioko huko kwenye kuonekana na waja wako, na mimi nimesiko kamwe. Maneno chundukua haya na yako haya, lakini saa nyingine sisi hatuyachambui yako, lakini hatuyachambui sisi. Ile muonavyo hivi ni hayo hayo, siku nyingine hushindwa kuyachambua tu sisi. Haya, Junedi kuhusu Abu Yazidi asema, inna Abi Yazid ma'a idhami halihi wa uluwi isharatihi lam yakhruj min hali albidaya wa lam asma' minhu kalimatan tadullu ala nihaya. Huyu Junedi ni walii mwingine naye asema Abu Yazidi hana alilolisema. Yani maneno haya si nyinyi nyele zenu zimewasimama kuyaona maneno mabaya. Junedi ni walii inayehusifiwa kwa uwalii, asema sikumuona maneno na maneno baba yule, maneno hayaonyeshi hata kwamba ameanza zile daraja licha kuwa amefika mwisho. Yani hivi alivyosema bado ni wa kusema zaidi. Umefahamu? Shibli walii mwingine amuuliza Junedi, ya Abal Qasim, madha taqulu fi man kana Allahu hasbuhu qawlan wa haqiqatan, wasemaje kuhusu mtu ambaye Mungu amekuwa ndiye mwenye kumtosha qaulan, kwa neno, wa haqiqatan, mtu ikiwa Mungu ndiye amtoshaye, wamsemaje mtu huyo? Junedi akamjibu akimwambia, ya Ababakar. Ababakar ni yule yule Shibli. Kwa maneno hayo unayoniuliza mimi, bainaka wa baina akabiri nnasi fi sualika hadha, Kati mwako wewe na watu watukufu kwa kuniuliza suala hilo, asharatu alafi maqam, kuna steji 10,000. Awaluhu, mwanzo wa steji hiyo, mahwu ma badata bihi, ni kuyafuta haya uliyoanza nayo. Hiki ni kitendawili kidogo, tuza akili yako, sikize ya kuingia utoke nayo, uweze kumwambia mwendani wako kama hivi ninavyokuambia mimi. Huyu Junedi amuuliza Shibli, Shibli amuuliza Junedi. Junedi ndiye akiitwa Abul Qasim, babake Kasim. Wasemaje mtu ambaye atasema Mungu anitosha mimi, na uwe mwenendo wake ni mwenendo wa kwamba Mwenyezi Mungu amtosha? Junedi akamwambia Shibli, huko kuniuliza suala hilo wewe inaonyesha kwamba wewe uko mbali bado, steji 10,000 mbali wewe na kufika zile daraja ya watu watukufu. Na steji yako ya kwanza ili uzipite hizo 10,000 ufike pawa kubwa ni kuiondosha itikadi hilo ya kwamba Mungu atosha. Msharti kwanza hii ya kwamba Mungu atosha iondoke, ndio uanze masteji sasa ya kuja kwenye watu watakiwapo kuja. Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, alaysa Allahu bikafin abdahu, je, Mungu hamtoshi Mola wake, hamtoshi mja wake? Wayukhawifunaka billadhina min dunihi waman yudlilillahu fama lahu min had waman yahdillahu fama lahu min mudhillin alaysa Allahu biazizin dhintiqam. Yaanza aya na alaysa Allahu bikafin abdahu, je, huyu Mungu hamtoshi mja wake? Watu wetu wa zamani wasema hutosa rabuna rabbi hasbuna, kwa yoyote sina haja ya auni. Hutosa rabuna, hutosa mola wetu, rabbi hasbuna, mola wangu ndiye tosho letu. Watu wetu wanaimba hivyo. Hawa wasema ukinena Mungu hukutosha, huwa wewe uko mbali na daraja za watukufu. Hiyo ndio dini tunayoiogopa sisi, tunaoikimbia mpaka tukawa na msimamo huu tulionao, watuitao mawahabi kwenye msimamo huu. Sasa hakika hii ya kisharia, waweko watu waseme ya kwamba mtu akiwa na hakika hizo huwa bado hata steji ya kwanza hajaanza. Kwa Mungu sisi hatuamini wahdatul wujud, pantheism, hatuamini. Yaani Mungu ni vitu vyote na vitu vyote ni Mungu. Hakuna tofauti baina ya Mungu na viumbe vyake. Viumbe vyake ni Mungu na Mungu ni viumbe vyake. Hiyo si imani tuitakayo sisi. Imani yetu Mungu ni Mungu muumbaji na viumbe ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Huu ndio msimamo wetu. Sasa labda nyinyi mtakuja kuniambia, haya basi sasa hapa kwetu uko wapi msimamo huo wa wahdatul wujudi, pantheism? Sisi Waislamu tuamini Mungu ni Mungu, viumbe. Hapa uko msimamo huo. Tena msimamo huo hushangiliwa magoma kwenye siku hizi. Lakini tukisema huja tukaambiwa hamkuyaelewa. Kwanza kabla ya kuwaeleza ya hapa na kisahau nikumbushane, nitaka kuwaeleza asli ya mambo yalivyotokeza. Wanadai hawa masufi waliofuatwa na hawa ya kwamba kila kitu ni Mungu na hakuna kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Vitu vyote hizi ni madhahiri tu, lakini hakika ni moja, nayo ni Mwenyezi Mungu. Wanasema ya kwamba wale kaumu Nuh hawakumkufuru Mwenyezi Mungu. Kaumu Nuh walimuamini Mwenyezi Mungu, imani ya kisawasawa, hawakumkufuru kabisa.
Lakini Nuhu hawakuwafahamu, aliwaita wale walitia masikio wakawa hawataki kusikia jambo lile la kwamba Mungu ni mbali na wao. Wao walikuwa wataka itikadi ya kwamba wao ni Mungu na Mungu, mambo kama hayo.